Tawala, hakuna kama wewe, mzee wa siku tawala. Unaweza ukarudia kusema e Bwana, Eloi, mzee wa siku, Baba yetu, tunakuomba utawale siku ya leo, maana hakuna wala hakuna aliye kama wewe Yesu wetu. Mzee wa siku, Baba tawala. Oh, Bwana, Bwana, wewe uliye mzee wa siku, tunakuhitaji utawale tu siku ya leo, ukaonekane mahali hapa Yesu, maana hakuna aliye kama wewe Baba yetu. Wewe mzee wa siku, tunakuomba ukatawale. Oh, Bwana Elohi, mzee wa siku tawala, hakuna kama wewe, mzee wa siku tawa. Bwana, Bwana, oh, Bwana, tunakuomba ukatawale peke yako, mzee wa siku, tawale ibada yetu ya leo Baba, maana hakuna aliye kama wewe Yesu. Tunakuomba utawale tu mahali hapa, tukakuone wewe Yesu, utawale mahali hapa Yesu. Oh, Bwana, maana hakuna aliye kama wewe Baba yetu. Tunaendelea kusitu neema yako mahali hapa Yesu, ukatawale ibada yetu mahali hapa Bwana. Baba, Bwana, achilia nguvu zako mahali hapa Yesu. Watoto wako wakakutane na nguvu zako, watoto wako wakakutane na uwepo wako. Onekana tu Yesu wewe, maana hakuna aliye kama wewe Yesu wewe. Oh, mzee wa siku, tunasitu neema yako Baba yetu.
Nenda mbele za Mungu, mwazimishe Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwazimishe Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Ribosata rabosika ikaraba, riposeta ikaribosikaraba, riposata rabosika ika, rama yeterebosika ikaribosita, riposata rabosika, ribosita ikarabosita, raposeta rabosika, ikarama yeterebosika, ikariboseta rabosika, ikaraboseta raba, riboseta ikaribosita, riposata ikarabosika, ikarima yeterebosika, ikariboseta rabosika. Paza sauti yako mbele za Mungu, paza sauti yako mbele za Mungu. Raposeta rabosika, ikaraboseta rabosika, ikarima yeterebosika, ikariboseta ikarabosia, riposata rabosika, ikariboseta ika, rama yeterebosika, riposeta rabosika, ikariboseta ikaraba, raposeta rabosika, ikarama yeterebosika, ikarabosetaraba, riposeta ikaribosia, rima yeterebosika, ikaraboseta.
Rabosika, raposetarabosika, rimayeterebosika, ikaribosetaika, raposetaikarabo. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji muweza yote, tunakuhitaji Mungu. Tumekusanyika mahali hapa Bwana, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji neema yako, tunahitaji Bwana rehema zako na neema yako. Riboseta ikarabo, rimayeterebosika, ikarabo setarabo, riposeta ikarabosika. Mayeterebosika, ikaribosetarabosia, riposetarabosikarama, raposetarabosika, ikarabosetarabo, riposeta ikarabosika, ikaraposetarabosika, rimayeterebosika. E Bwana, kusanyiko lililokusanyika mbele zako Mungu, raposetarabosika, tunauliza rehema mbele zako Bwana, tunauliza rehema mbele zako. Yamkini e Bwana tumefanya visivyostahili mbele zako Bwana, tunauliza rehema, tunauliza rehema, tunauliza rehema, tunakikaribia kiti chako cha rehema na neema. Raposetarabosika, ikarama yeterebosika, ikaribosetarabo.
Waliokuja kuharibu ibada hii, katika jina la Yesu tunatuma moto, moto juu yao, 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 juu ya maajenti wote wa kuzimu, juu ya watenda kazi wote wa shetani, juu ya ufalme wote wa giza waliokuja kuharibu ibada hii, tunatuma moto juu yao, tunatuma moto juu yao. Upanga wa Bwana uwafyeke wachawi, upanga wa Bwana uwafyeke maajenti wa kuzimu. Bwana wakemee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunafunga malango yote ya kuzimu yatakayozuia watoto wako wasikuabudu kwa amani. Malango yote ya kuzimu tunayafunga kwa jina la Yesu Kristo. Malango ya kuzimu yaliyofunguliwa ili kuvuruga ibada tunayalaani kwa damu ya Yesu, tunayalaani kwa jina la Yesu. Baba, tunafungulia malango ya mbinguni na tunakwenda kuungana na watakatifu walio mbinguni na wale walio katika pembe nne za dunia, wanaolitukuza jina lako, wanaoliabudu jina lako, wanaolibariki jina lako, wanaolitukuza jina lako, wanaolisifu jina lako, wanaolihimidi jina lako. Baba, tunafungulia malango ya mbinguni. Baba, tunafungulia malango ya mbinguni. Ibada yetu e Bwana ipate kibali kutoka kwako katika jina la Yesu. Baba, utakabali sifa za mioyo yetu. Baba, utakabali na sadaka zetu. Baba, utakabali e Bwana ibada yetu ikawe manukato mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo. Baba, utawale, utawale Bwana wa majeshi, utawale jemedari mwema katika jina la Yesu. Utawale Bwana. Hii ni ibada yako Bwana, wala hatutwai sehemu ya utukufu wako na kuwa mahala petu, wala kuipa miungu ya uongo, ila sifa na heshima tunakurudishia wewe Bwana. Tunakushangilia, tunakutukuza, tunakusifu, tunakupa utukufu, tunakupa heshima zote ni za kwako Bwana. Pokea. Hebu mshangilie Bwana pale ulipo. Hebu mshangilie Bwana kutoka kwenye vilindi vya moyo wako. Kila mwenye pumzi na amshangilie Bwana. Kila mwenye pumzi na amshangilie Bwana. Hakuna kitakachotuzuia tusimwabudu Bwana Mungu wetu. Si kwa sababu hatuna mavazi mapya, si kwa sababu jana tumelala njaa, si kwa sababu ndugu zetu wametukataa, si kwa sababu tunaishi nyumba za kupanga, si kwa sababu wanadamu wametudharau. Hapana, hakuna kitakachotutenga na upendo wa Bwana wetu Yesu. Hakuna, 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 Wa Bwana, mshangilie Bwana kwa makofi mengi pale ulipo. Basi ninaomba tukae, naomba tukae. Mungu awabariki watakatifu wazuri wa praise.
Matendo yako na fadhili zako kwetu zinadumu. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mwema kwetu. Matendo yako na fadhili zako kwetu zinadumu. Kwetu zinadumu. Kwetu zinadumu. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mwema kwetu. Matendo yako na fadhili zako kwetu zinadumu. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mwema kwetu. Matendo yako na fadhili zako kwetu zinadumu. Kwetu zinadumu. Kwetu zinadumu.
Na vigelegele. Sio ni watu wanaomchezea Bwana. One more time. One more time, one more time. Ah, hebu cheza kwa Yesu wewe. Wapi vigelegele? One more time, one more time, one more time. Hakuna, hakuna kama wewe, kama wewe. Wewe Bwana umejivika heshima, kuka milele. Hakuna Bwana kama wewe, kama wewe. Umetukuka Bwana. Nani kama wewe, nani kama wewe Bwana? Hakuna kama wewe Bwana. Bwana, hakuna kama wewe. Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe. Watu twende juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Wapi vigelegele? One more time, one more time. Bado, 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 bado. Watu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. One more time, one more time, one more time. Yeah. One more time. Sioni watu wanaomchezea Bwana. One more time, one more time. One more time. Wako wapi vijana wanaomchezea Yesu? Hey. Unachezaga wapi wewe? Acha kushangaa, acha kushangaa. Jiachie kwa Bwana. One more time. Hey, hey. Hey. Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana.
Hey. Bwana, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Kama hakuna, wewe, hakuna. Hey. Nataka nisikie kanisa peke yao. One more time. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tuimbe wote. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Siwasikii, siwasikii, mnaimbaje? One more time. Hakuna kama wewe. One more time. Tena, hakuna kama wewe. One more time. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tuimbe. Hakuna kama wewe. One more. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Ni Yesu wa kufanana naye hakuna. Ni Yesu wa kufanana naye hakuna. Hey. Ni Yesu wa kufanana naye. Hebu music, music. Hebu nione watu wanavyomchezea Bwana. Twende taratibu kabisa namna hii. One more time. Everybody down. Ah. One more time. A one, a two. Everybody. Two. One more time. Everybody does. Usichi Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa. Everybody, aliyeniokoa,
Aliyeniokoa,
aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliyeniokoa Bwana Yesu.
Aliyeniokoa, nina hakika naye, nina amani naye, ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa Bwana Yesu.
Aliyeniokoa,
Aliyeniokoa,
aliye,
aliyeniokoa, ni Bwana Yesu.
ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Come on church. Ninamjua aliyenio. One more time. Ninamjua aliye mwamba, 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 aliyenio. For the last time. Ninamjua aliye aliyenio ni Bwana Yesu. Ninamjua everybody, aliyenio ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Time, one more time. One more time, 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 one more time. Bulolo, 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 bulolo. One more time, one more time, one more time. Tunakuinua Baba, yeah, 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 yeah. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Unatawala duniani na mbinguni. Yeah. Hey. One more time. One more time. Hebu kama ni mzima mcheze Yesu. Aya ya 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 ya. Aya ya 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 ya. Aya ya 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 ya. One more time. One more time. Two, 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 two. One more time. Two. Ah. Ah. Bado bado sijaelewa, sijaelewa. Twende. Twende. One more time. Twende. Twende. One more time. One more time. Wapi vigelegele? Aibo. Hey. One more time. Za da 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 da. Ale za da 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 da. Le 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 le. One more time. One more time. Ay, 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 ay. One more time. One more time. Aibo. Ready. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa. Hebu imba nami maneno, aliyeniokoa Bwana Yesu, aliyeniokoa. Hey.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Hebu chukua dakika chache, rudisha utukufu mbele za Bwana. Mwambie sifa hizi ni za kwako Bwana, zipokee. Hebu achilia ibada yako mbele za Bwana. Usinyamaze, usinyamaze katika uwepo huu wa Bwana. Mrudishie Mungu sifa na utukufu. Mrudishie Mungu utukufu. Mrudishie Mungu utukufu. Hebu usinyamaze, hebu mwambie Bwana wewe ni mkuu katika mataifa yote. Mwambie wewe ni mkuu katika mataifa yote. Mwambie hakuna yeyote kama wewe Bwana. Mwambie hakuna yeyote kama wewe Bwana. Riama shatara bosekeria makanda. Riama shatara bosataya raba. Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze. Hebu tuimbe maneno yote. Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze,
Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Yes Lord. Milima yayeyuka kwa sauti yako tu. Inua sauti ya shukurani kwa Bwana. Ah, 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 oh. Inua sauti ya shukurani mbele za Bwana. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Yeye aliyeko, yeye aliyekuwako na atakayekuja. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Inua sauti ya shukurani kwa Bwana. Sakarado sana marakosi. Inua sauti ya shukurani kwa Bwana. Inua sauti ya shukurani kwa Bwana. Mwambie asante tena kwa neema hii. Asante kwa kutuhudumia tena. Asante Bwana kwa kututembelea. Asante Bwana kwa kuikubali dhabihu za mioyo yetu na midomo yetu. E Bwana, asante. Rakushana marari sikaraba yakarama sati rikushataraba ikanama yakarano sikapahate rikushatarabahate. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Mfalme Mkuu. Asante Mungu mwema. Asante wewe uliyetukuka. Asante wewe uliye juu ya yote. Asante wewe unayetembea katikati yetu. Asante wewe unayetufunika kwa wingu la neema yako. Pokea sifa Bwana. Pokea ibada hii Bwana. Pokea ibada hii Bwana. Uikubali ibada hii Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa kutukubali. Asante Bwana kwa kutukubali. Asante Bwana kwa kutukubali. Asante Bwana kwa kutukubali. Inua mikono yako mpigie Yesu makofi mazuri sana.
Wewe bado ni Mungu. Ninajua kushindwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, hey, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni Wewe ni chanzo.
Asante Yesu. Hebu inua sauti ya shukrani tu mahali ulipo kwa dakika chache. Mshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa kila hali, shukuru Mungu kwa kila chema ambacho najua amekubariki nacho, hata yale ambayo bado hajaiachilia kwenye Muhammad iliyompa idea yule mtu maarufu aliyeanzisha hiyo step. Kwa hiyo wewe mfuasi usiye na hatia, unapoiga step ya mtu fulani mashuhuri ambaye hana roho ya Mungu ndani yake, unajiungamanisha na huyo Mungu wake. Nikatoa mfano kama wale Wahindi wakicheza wao wanaweka hadi ishara za Mungu tembo, Mungu nyoka wanayemwabudu, Mungu nani yule wana Mungu wao wanamuita ng'ombe, step zao ziko. Sasa na wewe ukisema uje hapo uanze kucheza kama Wahindi na step zao, unatengeneza alama fulani katika ulimwengu wa roho ambazo zinakuwa zinatoa ibada, zinafanya ibada kwa huyo Mungu aliye initiate hiyo staili ya kucheza. Kwa hiyo vijana leo umejaa roho, tumemchezea Mungu vizuri na tunawapongeza kwa hilo, lakini hili lizingatiwe katika ibada zetu. Sema amina. Tupo kwenye kipindi cha maombi ya kufunga ya siku 21 na leo ninafundisha na nina mambo mengi ya kufundisha. Ninaomba ukamate daftari yako tafadhali, tuendelee. Kitu kimoja ambacho ninakiomba, walio nje wote watoke kule nje wakati ninafundisha. Ibada inaendelea, kila aliye nje atolewe kule nje tafadhali. Mashemasi nisaidieni, mlio pale nje, asiwepo mtu yoyote kwenye viti, kama awe kwenye ibada au atafute, kama ni wapo kwenye ibada waingie kwenye ibada, asiwepo mtu nje wakati ibada inaendelea. Amen. Tunaendelea na mfululizo wa masomo ya kufunga na kuomba kwa sababu ni mwezi wetu wa maombi ya siku 21 ya kitaifa, lakini pia sisi kama kanisa tumechagua kwenda wiki 4, sio wiki 3, wiki 4. Na katika hilo naomba nikukumbushe mtumishi wa Mungu, wewe uliye, naomba Roho aongee na ninyi vizuri. Bwana asifiwe. Nakukumbusha wewe ambaye ni mshirika kwenye hii madhabahu kwamba wakati kipindi kama hiki cha kufunga, jitahidi sana usije ukawa unaingia na vyakula ndani ya kanisa. Sawa, watumishi wa Mungu? Ya nidhamu, hata kama una sababu yoyote ya msingi, jitahidi sana chakula kisionekane wakati tunakuja ibadani. Tunasema tupo mfungo, tupo mfungo. Wewe unaingia na vyakula labda kanisani kwenye ibada au katikati ya wiki, siku yoyote, usiingie na chakula chochote. Usiingie na kitu chochote. Chakula kinatusaidia kutengeneza nidhamu nzuri ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Andika kufunga na faida yake. Kufunga na faida zake. Kufunga na faida zake. Kufunga na faida zake. Kuna mambo manne ambayo kila mtu aliyokoka kuna tabia nne ambazo lazima zionekane kwa mtu aliyeokoka. Kuna tabia nne ambazo lazima zionekane kwa mtu aliyeokoka. Kuna tabia nne, naomba uandike tafadhali, ambazo lazima zionekane kwa mtu aliyeokoka ili tuweze kusema huyu mtu ameokoka kweli kweli. Kuna tabia nne lazima zionekane. Kuna tabia nne lazima zionekane. Tabia nne ambazo lazima zionekane ili tuseme huyu mtu ameokoka. Tabia ya kwanza ni utakatifu. Maandiko yanasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya kwanza ni utakatifu. Anasema wenye moyo safi hao watamuona Bwana. Bwana asifiwe. Tabia ya kwanza ni utakatifu. Tabia ya pili ni tabia ya kusoma neno, fellowship na neno la Mungu. Tabia ya kusoma neno, kuwa na ushirika na neno la Mungu, kuwa na ushirika na neno la Mungu. Tabia ya tatu ambayo lazima ionekane kwenye maisha yako ili wewe mwenyewe binafsi ujue kweli umeokoka ni tabia ya maombi, maisha ya maombi, maisha ya maombi. Maombi sio karama.
Hakuna mtu mwenye karama ya maombi. Naomba usije ukasema kuna watu Mungu amewajalia. Maombi sio karama. Maombi ni tabia ambayo inatengenezwa. Kila tabia huwa ni matokeo ya mazoea yaliyokomaa. Bwana Yesu asifiwe. Kila tabia tafsiri yake ni mazoea yaliyokomaa. Maombi, ukimwona mtu anaweza kuomba kila siku, anaweza kuomba masaa 3, masaa 4 na zaidi, amejizoeza. Kuna wakati alikuwa hawezi kuomba dakika 15, kuna wakati alikuwa hawezi kwenda nusu saa, kuna wakati alikuwa hawezi kwenda dakika 40. Lakini alipozidi kujizoeza kukaa mahali pa maombi, ndipo ile tabia ikajengeka ndani yake. Kuna neema inayotangulia kwa kila mtu inaitwa neema ya wokovu, lakini neema nyingine huwa zinakuja kama matokeo ya utii. Kwa mfano, ukihamasishwa leo hii kwamba nenda omba, kama mtu uliokoka uwe na tabia ya maombi, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Unapotii hii sauti ukaanza kwenda kuifanyia mazoezi nyumbani kwako, ukifika unatenga muda wa maombi, unatafuta angalau lisaa la kuomba. Wakati mwingine utastruggle, utaishia nusu saa, wakati mwingine utastruggle, utaishia dakika 20, lakini unavyozidi kuendelea kujizoeza kwenye eneo la maombi, ndipo hiyo sasa nguvu ya kuomba inakujiria. Unanielewa sawa sawa? Ndipo roho ya ulimwengu wa maombi unafunguka kwako. Ndivyo ilivyo kwenye neno la Mungu, tunajizoeza kusoma neno. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya utakatifu. Ndio maana nasema utakatifu unatafutwa kila siku. Kuna wakati ulipookoka ulijua kwamba kuiba ni dhambi na vitu vingine vikubwa, dhambi vile ambazo zinajulikana unazijua. Lakini unavyozidi kujifunza unaambiwa kumbe hata mawazo mabaya ni dhambi. Unaanza kutrain mawazo yako kuwaza vizuri. Unavyozidi kutrain mawazo yako ndivyo unavyofikia mahali unakuwa mtu ambaye umeshapevuka, umeshakomaa kiasi ambacho automatically huwezi kuwaza vibaya. Yaani hata ikitokea nini huwezi kuwaza vibaya kwa sababu umesha train mawazo yako. Sema amina. Tabia ya nne ni tabia ya kufunga. Tabia ya nne ni tabia ya kufunga, na hiyo ndio ambayo ninazungumzia leo. Tabia ya nne inaitwa kufunga. Kufunga sio karama, kufunga sio kipawa, kufunga ni maisha ya mtu aliyeokoka. Moja ya kitu ambacho mtu akikuangalia anatakiwa akione kama mtu uliokoka, uwe mtu wa madhabahuni kama mimi, ama waimbaji wetu, ama wachungaji, ama uwe mtu ambaye si wa madhabahuni. Kufunga sio karama, kufunga ni maisha, ni tabia. Tunajizoeza kufunga, na ndio maana tuna kitabu cha mchungaji wetu. Hiki kitabu namba 2 kinaelezea kufunga na kinaelezea hata vyakula vya kutangulia kula kabla ya kufunga aina fulani ya mifungo. Kwa nini? Kwa sababu kufika mahali kuna waombaji katikati yetu ambao tunaweza kwenda hata siku 7 kwa kunywa maji, wengine mpaka siku 21 kwa kunywa maji, wengine mpaka siku 40 kwa kunywa maji, na wamekaa pembeni yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda siku 40 kwa kunywa maji. Hakuanza mara moja. Kuna wakati alijaribu akashindwa, kuna wakati akajaribu akashindwa. Mimi nilipoanza mfungo wa siku moja kavu, nilifungulia saa 6 usiku. Nilimgongea jirani nikaenda kumuomba cha tambi zake. Nilimwona anapika tambi mchana, nikaona nakaribia kama kufa kufa saa 4 usiku, kama kufa kufa. Nimekusudia nifungue asubuhi, lakini nikasema pote mbali. Nikamwambia Mungu nisamee, naishia saa 6. Nimehesabu saa 6 usiku mpaka saa 6 usiku ni masaa 24. Nikafungulia saa 6 kwa chakula cha kuazima, cha kuomba. Jirani yangu mmoja alikuwa mkarimu akanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sina chakula, nimelemewa. Kweli nilikuwa na lengo la kufunga. Najaribu kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie. Sioni msaada, naona kama vile msaada uko mbali. Kama Daudi, Bwana mbona umejificha? Uko mbali, uko mbali na mimi ninayeita. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema siwezi kufa nikiwa bado kijana, na nilikuwa niko A level wakati huo, nimepanga ghetto. Kwa hiyo nikasema kupika wakati huu nguvu ya kusimama sina. Masaa 24, nguvu ya kusimama sina. Nikijaribu kulala ubavu unauma. Masaa 24 kulala ubavu unauma. Nikilala chali naona kama vile tumbo linagusa kifua. Nikasema mimi ni mtoto wa pekee wa kiume, siwezi kufa. Baba yangu atalia sana na mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikafungulia. Lakini nilipozidi kujizoeza mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, nilikuwa ninasoma nilienda kwenye shule hiyo nikiwa nasoma kwa sababu ya mchezo wa mpira wa miguu. Kipawa cha kucheza mpira kilinipeleka pale. Sasa natakiwa nipatikane kwenye mazoezi kila jioni. Baada ya kuzoea kujizoeza kwenye mfungo, nikawa na uwezo wa kuwa kwenye mfungo na naingia mazoezini, mfungo wa masaa 36, na naweza kwenda mazoezini. Bwana Yesu asifiwe.
Mathayo 36, maana yake umefunga leo kavu, unakula kesho jioni. Na naingia mazoezini siku zote. Naweza kwenda hadi kwenye mechi nikiwa kwenye mfungo. Kwa nini? Nilijizoeza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya tabia ama mambo ya kiroho yanapatikana ama yanaachilia neema kwako baada ya wewe kutii. Tumekwambia hapa omba. Unapotoka hapa unaanza kujitrain kuomba. Unaanza kujitrain kuomba. Mwaka 2005 Pastor Mdobilo akafundisha hiki ambacho nakufundisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema jizoeze kusoma neno angalau sura 10 kwa siku. Nikasema nikaenda kufanya mazoezi. Natafuta sura 10 kwa siku. Zinanichukua muda mrefu, lakini nikawa nazisoma na nizisoma. Mara ya kwanza nikafanikiwa kuimaliza Biblia mara ya kwanza. Nikaimaliza yote, nikarudia tena. Mara ya pili nikawa sasa speed iko inaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu niliposikia niliamua kutii. Nilipotii ndipo neema inaachiliwa. Kuna aina ya neema inapatikana baada ya wewe kuanza kutii, baada ya kutangulia kutii maelekezo. Mnanisikia watumishi wa Mungu? Kwa hiyo hakuna mtu aliyependelewa, ila kuna mtu aliyekubali kufuatia maelekezo. Kwa sababu ya kutii maelekezo anaonekana kama ana ziada kuliko wengine. Maandiko yanasema Mungu hana upendeleo. Hebu sema Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo manne sio karama, sio karama, sio kipawa kama kuna wengine wamejaliwa, wengine hawajajaliwa. Kila uliokoka utakatifu lazima uonekane kwako. Kila uliokoka tabia ya kusoma Biblia lazima ionekane kwako. Kila uliokoka maombi lazima yaonekane kwenye maisha yako kila siku. Yesu akasema imewapasa, Luka mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza, maandiko yanasema akatoa mfano huu, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Anasema siku zote, siku zote, sio wakati wa uhitaji. Imekupasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema kama mtu anayeomba, Roho Mtakatifu nisaidie. Kufunga ni tabia inayotengenezwa. Sasa maombi kama haya, kipindi kama hiki cha maombi ndio kipindi ambacho mwingine sasa hivi anang'ang'ana, ana struggle, anajitiatia moyo, mara anakula kidogo, mara anasema nini, anakula kidogo, mara nini. Unavyozidi kutii, kujifunza kufunga, tutakapomaliza haya maombi ya wiki hizi 4, ninakuhakikishia utajikuta moja ya kitu ambacho kimepotea kwenye maisha yako ni tamaa ya chakula. Endelea kuandika, mtumishi wa Mungu. Moja ya ishara ya kwamba umekomaa kiroho, ishara nyingine ya kwamba umekomaa kiroho ni pale ambapo umetoka kwenye utumwa wa chakula. Kila mtu aliyeshinda tamaa ya chakula, kila mtu aliyeshinda tamaa ya chakula amepevuka kiroho. Moja ya dalili ya kwamba umekomaa ni pale ambapo inafikia mahali chakula kwako hakiwi kila kitu. Ndio maana maandiko yanasema niliwaacha muone njaa makusudi, niliwatweza. Akasema nilitaka niwafundishe ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali anaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ndio maana wakati wa mfungo, moja ya kitu cha muhimu ambacho lazima ukifanye ni kusoma Biblia. Endelea kuandika. Unapofunga maana yake umeacha kula ugali, umeacha kula wali, umeacha kula hivyo vyakula vyako vya kila siku, unaamua kula chakula cha kiroho. Chakula cha kiroho ni nini? Chakula cha kiroho ni neno la Mungu. Unafanya replacement. Ulikuwa unakula mchana asubuhi, asubuhi, mchana na jioni, lakini sasa tumeamua kuacha chakula cha asubuhi, tumeacha chakula cha mchana, tunakula chakula cha jioni kwa muda wa wiki hizi chache. Kwa nini? Tunasema tumefunga kwa wakati, kwa zamu hii ya mchana tunakula mlo mmoja kwa siku kwa kipindi hiki cha wiki hizi 4. Tunafanyaje sasa wakati ambapo hauli kitu, hauli chakula, unakula neno la Mungu? Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Kila unapokuwa kwenye mfungo, hakikisha muda wote wa mfungo unautumia kwa ajili ya kuzisoma neno la Mungu. Hiyo ndio replacement. Hiyo ndio maana ya mabadilishano. Badala ya kula chakula cha kawaida, sasa unakula neno la Mungu, unailisha roho yako. Maandiko yanatafsiri kufunga kama kujitaabisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajitaabisha mwili wako, unautesa mwili wako ili roho yako iongezeke nguvu ndani yako. Moja ya dalili ya mtu ambaye roho yake imeongezeka nguvu kwa sababu ya kufunga, kuomba kwake sio mateso. Kuna mwingine mkianza kuomba anaanza kusinzia, mkianza kuomba akili inaanza mwili unaanza kuchoka, mkianza kuomba Mawazo yanaanza kuhama, yanaenda kule na kule. Kwa nini? Kwa sababu bado roho yake haina nguvu ya kutosha ndani yake. Lakini unapokuwa mfungaji sana, unapofunga na kufunga na kufunga, inafikia mahali hauhitaji kuimba nyimbo za kuabudu ili kutafuta ulimwengu wa roho ufunguke. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema tu kwa jina la Yesu, ulimwengu wa roho unakuwa wazi. Kwa nini? Kwa sababu kila anayefunga sana huwa anaukaribia uungu ulio ndani yake. Endelea kuandika tafadhali. Endelea kuandika. Endelea kuandika. Kila anayefunga mara kwa mara huwa anaukaribia uungu ulio ndani yake. Zaburi ya 82 mstari wa 6, maandiko yanasema ndinyi miungu na wana waliye juu. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26, Mungu anasemaje? Anasema kwa mfano wake alimuumba mwanamume na mwanamke. Aliumba kwa sura na mfano wake. Aliumba mwanamume na mwanamke. Ndani ya kila mtu, ndani ya kila mwanadamu kuna uungu ndani yake. Kuna nafasi ya kiungu ndani yako. Kuna sura ya kiungu ndani yako. Kuna utendaji wa kiungu ndani yako. Ili huo utendaji wa kiungu ulio ndani yako uweze kuwa dhahiri, watu wayaone matendo ya Mungu kupitia wewe na utukufu wa Mungu kupitia wewe. Zoezi pekee ni kujifunza kuacha kula. Kwa nini? Kwa sababu tofauti yetu sisi na Mungu, Mungu ni roho, sisi ni miili, tuna miili. Mungu, sisi ni roho ambazo zipo ndani ya mwili. Mungu hali hanywi siku zote. Sisi wanadamu tunakula na kunywa kila siku. Unapoacha kufunga kwa masaa ama siku kadhaa, katika ulimwengu wa roho unakuwa unasimama katika ile nafasi ya rohoni ya kiungu iliyo ndani yako. Unanielewa sawa sawa? Ndio maana hakuna mfungaji kweli ambaye ni dhaifu katika roho. Hakuna mfungaji kweli ambaye hakuna tabia ya Mungu ndani yake. Kwa sababu moja ya kazi ya kufunga ni kushape wewe kutoka kwenye tabia za kibinadamu ili kutengenezewa tabia za roho ndani yako. Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 16, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema enendeni kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wala hamtazitimiza tamaa za mwili. Ili mwanadamu aliyeokoka aweze kuenenda kwa roho kweli kweli, zoezi pekee ni kuacha kula na kunywa, kusoma neno na kuomba. Unapokuwa unafunga, moja ya mazingira ambayo huwa yanatokea, nisikilize mtumishi wa Mungu, moja ya mazingira ambayo huwa yanatokea, zile tabia zako zilizofichika huwa zinadhihirika. Ukiwa mtu wa hasira hasira, ukifunga unakuwa na hasira hasira. Bwana asifiwe. Na hizo tabia ambazo zimefichika mbaya zinapodhihirika, zinadhihirika ili uanze kuzishughulikia, kwa sababu funga huwa inamsaidia mwanadamu kutengeneza tabia ya kimungu ndani yake. Huwezi kuwa na moyo wa Kristo kweli kama huwezi kufunga. Endelea kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumfanania Kristo kweli kama huwezi kufunga. Kitabu cha Yohana sura ya 4. Haya maandiko siyataji, siyasome kwa sababu nina maandiko mengi na muda wetu ni mchache. Nivumilie mtumishi wa Bwana. Wakati wanafunzi wamemletea Yesu chakula aweze kula, anawaambia mimi ninacho chakula ambacho ninyi hamkijui. Akawaambia nani? Yohana 4. Akawaambia ni nani aliyemletea chakula? Bwana Yesu asifiwe. Akasema chakula changu mimi ni kuyafanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka na nikaimaliza ile kazi aliyonipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba inafikia mahali uungu umekuwa umetukuka ndani yako kiasi ambacho una uwezo wa kuacha kula kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Tunasema tunaenda kuhubiri injili jamani, saa 7 tunaenda mtaani. Badala ya kusema pastor, mimi kwa kweli mniache tu nikale kwanza, pasipokula nitaanguka mtaani. Umeuzoesha mwili wako kiasi ambacho unaweza ukapitiliza siku mzima bila kula na unaifanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Umetrain mwili wako katika maisha ya kufunga. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema tena Roho Mtakatifu nisaidie. Hebu endelea kuandika, andika mazungumzo haya machache tafadhali, au maneno haya machache. Kufunga ni kuacha kula na kunywa kwa shughuli za kiroho. Kwa shughuli za kiroho. Kila watu wa rohoni huwa wanafunga. Ndio maana usishangae hata waganga wa kienyeji wanafunga, wanaokwenda kutafuta utajiri wa kipepo pia wanafunga, wachawi, yale machawi makubwa. Usifikiri kila mchawi anakula nyama za watu. Hapana, wengine wao wanafunga, wanatafuta nguvu za kichawi. Kwa nini? Kwa sababu kufunga ni kanuni ya kiroho, sio kanuni ya Kikristo. Ni kanuni ya kiroho ya mtu kuongeza nguvu zake za rohoni kwa kupitia huyo Mungu anayemwabudu. Ndio maana kuna watu wa dini nyingine ambao sio Wakristo, na wao huwa wanafunga. Wanatafuta nini? Wanatafuta kuongeza nguvu za rohoni kwa huyo Mungu anayemwabudu. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema kama mtu anayeomba, Roho Mtakatifu nisaidie. Namba 2, andika, kufunga ni kuutiisha mwili ili roho iweze kumwabudu na kumtumikia Mungu. Kufunga ni kuutiisha mwili Ili roho ya mwanadamu ama roho yako iweze kumwabudu na kumtumikia Mungu kwa uhuru. Kumbuka mtumishi wa Mungu, adui ya kwanza wa maisha ya kiroho ni mwili wako. Adui ya kwanza wa maisha ya kiroho ni mwili wako. Benjamin, na maandiko yanasema waliwaua watu wengi sana. Wengine waliofunga kwenye Biblia ni Jonathan. Jonathan alifunga, mtoto wa Sauli na rafiki wa Daudi. Alifunga, Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 34. Andika tafadhali. Ukiandika vizuri hizi notes utakuwa mwalimu mzuri mahali. Katika jina la Yesu aliye hai. Samueli wa kwanza 20:34. Mwingine aliyefunga kwenye Biblia ni Daudi. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza Daudi alifunga. Samueli wa kwanza, sorry, Samueli wa pili 3:31 hadi 35. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 31 hata mstari wa 35. Na Samueli wa pili hiyo hiyo sura ya 12 mstari wa 15 na mstari wa 23. Mwingine ni Elia. Elia alifunga. Elia alifunga. Wafalme wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hata mstari wa 16. Wafalme wa kwanza 17 mstari wa kwanza hata wa 16 na Wafalme wa kwanza 19 mstari wa 8. Andika tafadhali. Mtu mwingine aliyefunga ni Ahabu, mume wa Yezebel, aliwahi kufunga. Wafalme wa kwanza 21, 27 hata 29. Wafalme wa kwanza sura ya 21, 27 hata 29. Na mtu wa mwisho kwa leo ni Esther. Esther alifunga. Hawa ni watu wa kwenye Agano la Kale. Esther alifunga. Sura ya 4 kitabu cha Esther mstari wa 16. Esther alifunga. Esther alifunga. Kwa nini nimekutajia watu kadhaa kwenye Biblia? Ni kwa sababu kama watu wa rohoni, Biblia ndio mwongozo wetu. Sema amina. Sema tu amina. Biblia ndio mwongozo wetu. Kama kuna watu waliotembea na Mungu kwa namna fulani, na sisi tunaposoma habari zao na yale walioyafanya tunayaiga. Yesu alifunga. Maandiko yanasema alikaa siku 40 nyikani akijaribiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni vigumu kuenenda katika kusudi lolote la kimungu kama huna maisha ya kufunga. Kama hauna maisha ya kufunga. Kufunga kuna kusaidia mtu wa ndani, milango ya fahamu, milango ya kiroho, milango ya fahamu za kiroho iwe hai. Mtu anayefunga, milango ya fahamu ya kiroho inazibuka, macho ya rohoni yanazibuka, uwezo wa kuhisi katika roho unakuwa nao ukiwa mfungaji. Ukiwa mtu unayekula kula sana, unapoteza uwezo wa kuhisi sensitivity katika roho. Ndio maana wengine hata kuota ndoto hamuoti kwa sababu mnakula mno, na hata ukiota unaota ndoto mbaya mbaya tu, unakula ovyo. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga kuna zibua milango ya fahamu ya kiroho. Mwingine alikuwa aoti, anapoanza kufunga anajishangaa anaanza kuota. Anajishangaa kuanza anaanza kupokea uwezo wa kupoteza amani. Kupoteza amani ni kipawa. Uwezo wa kupoteza amani. Umekaa tu unashangaa amani imepotea ndani yako. Ni kipawa. Ukiona wewe hujawahi kusense chochote, una shida. Yaani haijawahi kutokea siku yoyote unajisikia huzuni bila sababu, au unajisikia hali uzito uzito bila sababu. My dear, uwe hai kwa jina la Yesu aliye hai. You are not normal. Bwana apewe sifa. Kila mtu aliye wa kiroho kweli huwa kuna wakati, kwa kuwa ni mwombaji mzuri, kwa kuwa ana maisha ya kufunga, kuna wakati Mungu anaweza kuweka mzigo ndani yako wa kumwombea ndugu yako ama mpendwa mwenzio ama mtumishi wa Mungu. Anawekaje? Akiona amekukosa kwenye ndoto, amekukosa kwenye kusikia kwa masikio yako, anapoteza tu amani ndani yako. Unashangaa uko darasani kama ni mwanafunzi, unajisikia tu kama msukumo kuomba, hujui hata unaombea nini. Huko kwenye daladala unajisikia msukumo kuomba. Umekaa umeamka tu asubuhi unajisikia tu msukumo kuomba kwa kunena kwa lugha. Ni nini? Ni maisha ya kawaida kwa watu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Hujaongea kama mtu anayeomba, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anayefunga huwa anaongezeka nguvu za rohoni. Usisahau hiyo pointi tafadhali. Usisahau hiyo pointi, ni ya muhimu mno tafadhali. Kwenye mifano ambayo nakwenda nayo. Kwenye karne yetu hii ya 21 kuna watu kadhaa ambao wamewahi kufunga. Mchungaji wetu huwa anapenda kuwasimulia sana. Mimi naomba tu nikutajie wachache ambao ninawakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Amina, watumishi wa Mungu. Kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Smith Wigglesworth. Huyu mmekuwa mkimsikiliza sana. Yeye alipoona huduma yake haiendelei, Alifunga siku 10. Siku 10 kwa maji tu. Baada ya kufunga siku 10 kwa maji tu, huduma yake ikaanza kutanuka. Siku 10 kwa maji. Na ukisikiliza ushuhuda wake hata kwenye mitandao ya kijamii ipo, YouTube utasikiliza shuhuda zake. Huyu alikuwa ana uwezo kwa sababu ya kufunga, alikuwa na uwezo wa kwenda kwenye mochwari na kufufua wafu. Anamuuliza Mungu ni nani aliyekufa kimakosa, anamfufua. Kama vile yaliyotokea pale kwa wale ndugu zetu, anakwenda mochwari anasema nani katika hawa aliyekufa kimakosa, anamfufua, anafufua. Kwa hiyo kufufua wafu ilikuwa ni sehemu ya maisha ya kawaida kwake kwa sababu alikuwa mfungaji. Mwingine huyu ni Muhindi anaitwa Sandu. Yeye alifunga siku 40 na huduma yake ikabadilika kabisa. Nasema kwa kifupi kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ambaye tunaye kwenye karne yetu ya 21 anaitwa Mahesh Chavda. Yeye alifunga 40 ya kwanza kwa maji, akaona bado mambo hayajafunguka, akapumzika wiki chache, akala chakula, akakaa vizuri. Alipopata nguvu akafunga tena 40 kwa maji. Alipoona huduma bado akafunga tena, akapumzika, akaingia tena kwenye 40 za maji. Baadaye anaona huduma haiendi sawa, anapumzika, anafunga tena. Anasema alipofunga kwenye ushuhuda anasema alifunga mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Anasema baada ya hapo ilikuwa hata miujiza kwake ilikuwa rahisi. Anasema moja ya muujiza mkubwa aliufanya Kongo, aliweza kumfufua mtu kwa kumwombea mfiwa. Mfiwa amekuja kwenye crusade yake, anamwombea aliyefiwa, maiti inafufuka kule ilipo. Kwa nini? Kufunga kuna amsha uungu uliofichika ndani yako. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kristo, Bwana asifiwe. Nilikuwa na rafiki mmoja, mdada mmoja ambaye nilifahamiana naye kihuduma. Tulikuwa tunafanya naye huduma na mara kadhaa niliwahi kumwalika hapa. Akawa ananiambia, Sales, mimi ni mfungaji, ni mwombaji na nimejifunza kufunga sana. Nikamuuliza, hebu niambie. Akawa ananisimulia sasa, niambie zaidi kubwa kwa habari ya kufunga. Nafikiri mwaka 2016 17, nafikiri atakuwa anamfahamu, anaitwa Neema. Bwana asifiwe. Yule dada alikuwa akifunga, anasema mimi nina uwezo wa kufunga siku 60 kwa kunywa maji. Nikimaliza 60, Roho Mtakatifu ananiambia niendelee. Kwa hiyo naanza kula biskuti mpaka siku 90. Anasema sasa hivi Mungu ameniambia niombe kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam. Amesema kuna mapepo mengi yameachiliwa yapitie kwenye bandari. Kwa hiyo nashughulika kuiombea bandari ya Dar es Salaam. Mara ngapi Roho amekusemesha kuombea bandari? Ukiombea bandari unaombea kupata kazi tu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kuna viwango. Sema viwango. Maana yake kule kutii kwake kwa kukaa mahali pa maombi na kufunga kwa muda mrefu, hata aina ya mahitaji yanatofautiana. Wewe ukiambiwa sana, utaambiwa muombe mchungaji wako, umeishia hapo. Lakini Mungu hawezi kukwambia ombea rais, kwa sababu the moment ulimwengu wa roho unafunguka kwako kumwombea rais, vita vitakavyokukabili wewe. Tuliwahi kuwa na binti moja nimeshuhudiwa kanisani kwetu hapa zamani, ambaye aliwahi kupata access akakaribishwa kuiombea Ikulu. Sijui kama mnakumbuka na ninyi wachungaji wetu kwa muda mrefu. Akaalikwa awe anamwombea rais, lakini alishindwa kwa sababu kila daraja lina kiwango chake. Sasa unapokuwa na tabia ya kufunga, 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 kuna amua aina ya mambo makubwa unayoweza kuyabeba na kuyatatua kwa kufunga. Naongea na watu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kila siku, ndio maana nasema kufunga kunaachilia maongozi ya kiroho. Unapozidi kuutisha mwili kwa kuacha kula, unaacha kula, unaacha kula, unaacha kula, unaacha kula, unaomba, unaacha kula, utaanza kushangaa maisha yako yanabadilika, huduma inabadilika automatically. Kuna mahali, kuna kiwango cha utukufu wa Mungu kwenye huduma hutakifikia kama sio mfungaji. Kama sio mfungaji, hutagusa, hutagusa, hutagusa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Usidharau hiyo sala yangu fupi. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa naomba tukimbie kidogo, tukimbie kidogo. Nataka nikufundishe aina mbalimbali za mifungo. Andika tafadhali. Aina mbalimbali za mifungo na faida zake. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Andika. Aina ya kwanza ya mfungo ni mfungo wa kuvusha mlo mmoja. Andika. Kama wewe ni mtu unayekula milo mitatu, Unapoacha kula mlo mmoja ukala milo miwili ni mfungo. Aliwahi kusimulia mama mchungaji tena Mdobiru, akasema akiwa Marekani aliwahi kwenda mfungo wa siku 40 wa kula wa kuvusha mlo mmoja tu kwa siku 40. Nataka nikuhakikishie hakuna mfungo rahisi. Kuna mwingine anasema, pastor, kuacha tu chai nile mchana. Utagundua kwamba hakuna mfungo rahisi unaponia kufunga. Ni rahisi kusema leo sijisikii kula asubuhi nitakula mchana. Lakini unaposema ninafunga, alafu uwe na muda wa kusoma neno na maombi, utagundua kuna njaa ya kabla ya saa 6. Baada ya siwe utagundua kuna njaa kabla ya saa 6. Nimewahi kufunga hiyo mifungo muda mrefu mno. Hata sasa miongoni mwa mifungo ya kawaida ambayo napenda kuifunga ni hiyo, lakini ina vita yake. Ina vita na ina matokeo makubwa. Kila mfungo una matokeo pale ambapo utautilia, tunasema kwa Kiswahili utatia maanani kwenye huo mfungo, utakuletea matokeo. Kwa hiyo ni aina ya kwanza ya mfungo. Aina ya pili ni ule mfungo wa kuvusha milo miwili kama huu wa kawaida ambao tunatangaza, mfungo wa siku 7, siku 21, siku 40. Unaacha milo miwili. Na msisitizo uko hivi, unapoacha milo miwili usiseme ikifika jioni unaanza kula chai yako, unawaambia wenzako asubuhi, vitafunwa vyangu msiviguse. Asiguse mtu kitafunwa changu. Siku hiyo, siku umefunga ndio siku mama amepika na sausage. Na sausage zangu mziache. Nikifungulia nitazianza nazo. Haujafunga. Bwana asiwe. Kwa hiyo jioni ikifika unakusanya cha asubuhi, cha mchana na kile cha usiku. Unakula vyote. Haujafunga. Wewe haujafunga. Umeshinda njaa. Umejishindisha bure. Lakini aina ya tatu ya mfungo ndio mfungo wa kavu siku moja, masaa 24. Umeacha kula milo yote mitatu asubuhi mpaka asubuhi. Tunasema ni kavu siku moja. Aina ya nne ya mfungo ni mifungo wa masaa 48, kavu siku mbili, masaa 48, kavu siku mbili. Aina ya tano ya kufunga ni mifungo ya kavu ya siku tatu. Umeacha kula siku tatu. Amini, yes, siku tatu haunywi masaa 72. Ni mfungo wa kavu siku tatu. Watu wengi na washirika wengi humu ndani mnafahamu hiyo mifungo kwa sababu mnafunga, na Mungu azidi kuwabariki sana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna funga ya siku 4 kavu. Andika, kuna kufunga siku 4 kavu inaitwa funga ya kiungu, supernatural fast. Funga ya kiungu. Aina nyingine ya mfungo inaitwa mfungo wa kutumia maji tu. Huu unaweza ukaamua iwe ni siku 5, siku 8, siku 9, unakunywa kwa maji peke yake, ni mfungo. Kuanzia siku ya kwanza unakunywa maji mchana, asubuhi, jioni, lakini ni maji tu, ni aina ya mfungo. Namba 8, kuna mfungo wa kutumia maji maji. Kuna mwingine anasema mimi sitatumia maji, lakini kwa siku 30 nataka niwe nitakuwa nakunywa juisi peke yake kwa siku 30, ni mfungo. Kwa siku 21 nitakuwa nakunywa juisi tu, naitwa liquid fast, mfungo wa kivimiminika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba andika, andika. Lakini pia naomba niseme, ukihitaji kitabu cha mchungaji kinachoelezea kufunga na maandalizi kabla ya mifungo migumu na namna ya kufungulia, shilingi 5,000 kinapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ya kufundisha ni msingi ambao tumejengwa sisi, tumekulia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona nayo nina spidi kwa sababu kwa neema ya Mungu tumejifunza kwa miaka mingi. Mchungaji wetu yeye anawazaga maombi tu na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatusaidia. Sema amen. Sema amina. Aina nyingine ni funga ya Danieli. Hii inaitwa funga ya kula vyakula visivyo vitamu. Maandiko yanasema Danieli alifunga kwa kula mtama, wakati wale watu wengine wanawekewa Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza. Utasoma Danieli anamwambia yule msimamizi wa mfalme, sisi usitupe chakula kingine, sisi tunakula mtama tu, hatutajitia unajisi kwa vyakula vya mfalme. Nitakupatia maandiko baadaye kidogo. Funga nyingine, andika tafadhali, inaitwa funga ya Yohana Mbatizaji. Hii inaitwa ni funga ya kula aina moja tu ya chakula. Yohana Mbatizaji alikuwa anakula asali, nzige na asali tu maisha yake yote. Nzige na asali, nzige na asali. Akiamka ni nzige na asali. Hachanganyi vyakula. Ni aina mojawapo ya mfungo. Na ukidhani ni rahisi, jaribu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa siku 30 mimi nakula aina moja tu ya chakula. Kwa sababu kumbuka, kufunga ni kuutesa mwili. Unanyima vitu vilivyo vya aina fulani, ndio maana ya kufunga. Aina nyingine, andika tafadhali. Kuna aina ya funga, Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 11 na 13. Huwa ina hadi 13. Huwa inajulikana kama funga. Kuna aina ya mfungo inaitwa mfungo wa kulazimishwa. Kuna watu wanafunga kwa kulazimishwa. Mungu anawalazimisha kufunga. Anasema amepata malaria, kila kila anatapika. Amekaa muda mrefu hajafunga, Mungu anamsaidia. Kila kila anatapika. Kila kila anatapika. Nimeona kuna mtu anatapika mpaka nikasema anafanya makusudi. Anatapika hadi ukimpa maji anatapika. Ukimpa ndimu achanganya anatapika. Bwana Yesu asifiwe. Anatapika kila kitu. Anasema okay. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfungo wa kulazimishwa. Nimekupa andiko utasoma situations zililazimisha. Na maandiko yanasema sura ya 8 kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, Mungu anasema mimi niliwaacha makusudi muone njaa. Funga ya kulazimishwa. 12. Asante Yesu. Ile funga ya Danieli ya kula aina moja ya chakula, utaandika Danieli sura ya 10 mstari wa 2 hata mstari wa 3. Mstari wa 2 na wa 3. Danieli sura ya 10 mstari wa 2 na wa 3. Asante Yesu. Funga ya siku tatu waliofunga kwenye Biblia. Esther, andika tafadhali kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 16. Kitabu cha Esther sura ya 4 na mstari wa 16. Asante Roho Mtakatifu. Nataka nikufundishe, andika kichwa cha somo tafadhali. Amini, kichwa kisaidizi. Andika kichwa kidogo. Siku za kufunga na faida zake. Siku za kufunga na faida zake. Siku za kufunga na faida zake. Unatakiwa ujue unapofunga siku moja nini kinatokea? Unapofunga siku mbili ni kwa ajili ya nini? Unapofunga siku tatu ni kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Amina, watumishi wa Mungu. Hebu andika tafadhali, hata nadhani nitamalizia hapo, alafu tutaombeana ili Mungu apande ndani yako nguvu ya kufunga. Andika tafadhali. Funga ya siku moja inaitwa funga kwa ajili ya kujichunguza kiroho. Fasting for spiritual re-examination. Unajichunguza kiroho. Funga ya siku moja. Funga ya siku moja. Funga ya siku moja. Lakini namba mbili, unapofunga siku moja kavu ni kwa ajili ya kujinyenyekeza, kutengeneza unyenyekevu ndani yako. Zaburi ya 35 mstari wa 13. Zaburi 35 mstari wa 13. Andika Walawi 23 mstari wa 27. Andika Yeremia 36 na mstari wa 6. Pia si mfungo wa siku moja, faida yake nyingine ni kwa ajili ya kusikiwa na Mungu. Kitabu cha Ezra, andika tafadhali. Ezra 8:23. Ezra 8:23, Isaya 58 mstari wa 4. Alifunga siku moja Ezra, tena anasema tukafunga ili tupate kwa Bwana njia iliyonyooka. Wakati mwingine unapokuwa hujui ufanye nini ama ufanyeje fanyeje kwenye jambo hili ili uweze kutoboa, unafunga siku moja. Ndicho alichofanya Israeli walipoona mbona tuna kila tukiingia kwenye vita na Benjamin anatupiga, na wao ni wachache, sisi ni wengi. Wakafunga ili wapate namna ya kushinda kwenye ile vita. Walifunga siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Funga ya siku tatu ni kwa ajili ya kukombolewa, kuponywa na kushughulika na matatizo magumu. Funga ya siku tatu ni kwa ajili ya kukombolewa, kwa ajili ya uponyaji na kufunguliwa, kuponywa na kushughulika na matatizo magumu. Samueli wa kwanza 30:11 hata 13. Kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 16. Esther alifunga siku tatu. Walipoambiwa Wayahudi wote mnaenda kufa, mnauliwa wote, akasema hili jambo ni gumu. Akaambia waambie wengine wote wafunge siku tatu, na mimi nitafunga na watumishi wangu, alafu nitakwenda kinyume cha sheria. Kila unapotaka kushughulika na mambo magumu unafunga siku tatu kavu. Unapoacha siku tatu kavu kula, kaa kwenye maombi, mambo magumu yanakuwa rahisi. Funga ya siku 20 21 ni funga kwa ajili ya kupata mafunuo na ufahamu. Funga ya siku 21 ni funga kwa ajili ya kupata ufunuo na ufahamu. Kwa wale wanafunzi na watu wanaotafuta mafunuo ya neno la Mungu, itumie hiyo funga vizuri. Mwaka 2005 nafikiri nikiwa form 1 nilikuwa mimi ni miongoni mwa watu ambao mwaka 2005 2004 matokeo yangu ya darasa la 7 hayakuwa ya kuchaguliwa. Kwa hiyo nikatoka kwenye second selection. Lakini yani ule ufaulu ambao unaenda sekondari lakini sio sekondari ya serikali. Nikisema hivyo unaelewa, eh? Sio shule ya serikali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mzazi wangu akasema hebu tulia kidogo mwaka mmoja nyumbani ili tujikusanye. Wakati huo ndipo Mungu akanifundisha kupitia mchungaji wetu Onaeli Ndobiro kwa habari ya funga ya kufungua ufahamu. Nikasema kama nisikufanya vizuri kwenye masomo, usikute mimi akili yangu ni nzito. Kwa hiyo nikapenda mfungo wa siku 21. Bwana asifiwe. Nikaanza kufanyia mazoezi mfungo wa siku 21. Sikwenda pre-form 1, lakini I mean ile tuition ya mwaka kabla ya kusubiri kwenda ile form 1. Form 1 nikaingia shule moja ilikuwa inatambuliwa mpaka leo ipo, nafikiri inaitwa Tegeta High School form 1. Maombi yangu kwa ule mwaka nilikuwa kila nikifunga siku 21 na kupumzika, nafunga tena napumzika. Nilikuwa naomba Mungu sawa sawa na Isaya 11 mstari wa pili. Isaya 11 mstari wa pili. Kuna roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya ufahamu na kumcha Bwana. Nilikuwa nataka hizi viwe ndani yangu. Kaambia Mungu, naomba unipe ufahamu. Kweli lugha ya Kiingereza ilikuwa inanisumbua. Kaambia Mungu, nataka nikifahamu Kiingereza. Nataka kujua hii lugha kwa sababu sekondari wanatumia hii lugha kwenye masomo karibu yote isipokuwa somo moja. Nisaidie Bwana Yesu. Nataka nikielewe Kiingereza kuliko kawaida. Ndio maombi yangu. Shauri yako kama hujawahi kuomba hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Form 1 Tegeta High School, kwenye matokeo ya mtihani wa English mimi nilikuwa wa kwanza. Sio kwa marks ya chini, kwa kupata A ya English. Sijawahi kupata A ya English. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu wakati huo sikusumbuliwa na masomo yoyote ya Kiingereza mpaka namaliza A level. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikajikuta kumbe naweza hata kuwatafsiria wahubiri. Mnisikia vizuri. Lakini sikusoma English course wala nini. Bwana apewe sifa. Nilimwambia Mungu nijalie ufahamu wa kujua lugha ya Kiingereza. Wengine wananiangalia kama wanashangaa. Hujawahi kuomba hicho kitu. Lugha ya biashara hiyo itafute kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba na Mungu alifungua ufahamu wangu. Nikamwambia Mungu nikisoma naomba niwe na akili ya kuelewa kwa wepesi. Pastor wetu alikuwa anatoa mfano akasema kwa sababu ya hiyo fungu alikuwa anatoa mifano michache. Akasema mimi, anasema kama wanadamu tumetengeneza kompyuta, mimi ni zaidi ya kompyuta. Namnukuu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwona siku moja anaulizwa namba yangu ya simu. Anamtajia mtu namba ya kwangu bila kuangalia kwenye simu yake. Akasema namba za wachungaji wangu wote ninazo kichwani. Moyoni nikasema nataka hii akili. Nataka hii akili. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwomba Mungu na alinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nikitamani kwenye huduma ya mchungaji ni uwezo wa kuhubiri bila kuangalia mara kwa mara, kusoma mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nitapata hicho kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nilikipata. Bwana asifiwe. Funga ya siku 21. Lakini kwenye hii madhabahu nimeona wadada ambao wamekuwa wakishuhudia mwaka 2016 15 huko nyuma, wakishuhudia kwa sababu ya funga ya siku 21 jinsi ambavyo Mungu aliwasaidia kufanya vizuri kwenye vyuo vyao. Dada mmoja nayemkumbuka kwa sura, sijui sikumbuki jina lake, alishuhudia kwenye hiki chuo Huria. Anasema mimi nilienda chuo baada ya kuwa nishafanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo niliposikia mafundisho haya nikaingia kwenye funga ya siku 21. Nikawa nakula jioni mara kwa mara kwa siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Kumwomba Mungu anipe ufahamu wa kimasomo. Mnanielewa sawa sawa? Anasema namshukuru Mungu nimefanya vizuri. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie na mimi. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya uwezo tunaupata kwa kulipa gharama ya kuacha kula na kunywa na kumtafuta Mungu. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Nifunga kwa ajili ya mafunuo. Ukiona mtumishi wa Mungu anaweza kuhubiri neno vizuri, anafunga vizuri siku 21. Anaifunua Biblia, unaifurahia, anafunga vizuri siku 21. Katika hii funga mimi ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe. By experience. Bwana Yesu asifiwe. Kuielewa Biblia, nilianza kuielewa kwa sababu ya haya maombi.
Ilitokea tu siku moja, si nilifunga mara ngapi sikumbuki, kwa sababu nilikuwa sina kazi nyingi, kwa hiyo nilikuwa ninafunga tu. Ukipumzika kidogo unafunga, pumzika kidogo unafunga. Siku moja nikakuta Biblia nikisoma ni kama vile naweza nikatengeneza somo kwenye kila mstari ninaosoma. Mnanielewa sawa sawa? Naongea na watu mndani. Kuna gharama ya kulipa. Unapotii kidogo ndio kuna neema inapatikana baada ya kutii kwenye kulipa gharama fulani fulani. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Funga ya siku 40 inaitwa funga kwa ajili ya utawala. Ukitaka kutawala eneo katika ulimwengu wa roho ama kuwa yes. Unapotaka kuwa na, kwa lugha ya Kichaga wanasema dominion. Unapokuwa na utawala kihuduma, huduma yako itawale, huduma yako ienee, tunafunga siku 40 ni kwa ajili ya utawala. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 9, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 8 na Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 2. Hizi ndizo funga ambazo zimetafsiriwa na matokeo yake kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie aliye pembeni yako. Mwangalie aliye pembeni yako. Muulize tangu mwaka uanze umefunga mara ngapi? Mwangalie machoni. Mwangalie siri yenu wawili. Tangu mwaka uanze umefunga mara ngapi? Muulize na akujibu. Na akujibu, mwambie akujibu. Usimwambie mtu, akikujibu usimwambie mtu. Mwangalie machoni, umefunga mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kuna topic chache ambazo zimebakia, naomba nisiziseme. Ila tunaendelea kujifunza haya masomo, lakini hiki kitabu kinapatikana kwa shilingi 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna topic nyingi hatujazigusa, tutazigusa labda kwenye Jumapili zinazofuata. Kuna vyakula vya kutumia kabla ya kufunga siku 3 kavu, siku 4 kavu, siku 7 kavu na siku 21 za maji. Unafungaje kabla ya kufunga na wakati wa kufungulia unaanzaje? Unaanza kula nini kwenye maandalizi kabla, na unaanza kula nini unapotaka kufungua mfungo wote mgumu. Kuna wengine walipofunga mfungo mgumu siku 3 kavu, akafungulia vibaya, akajikuta anaanza kutapika. Mwingine katapika, mwingine tumbo linauma mpaka apelekwa hospitali. Pastor, nimetoka kwenye mfungo, tumbo yani natapika vitu vyeusi vyeusi. Ulifunguliaje? Umefunga siku 3 kavu, unafungulia na ugali. Bwana asifiwe. Mimi niliwahi kukosea kufungua vibaya. Alafu kwa bahati mbaya ilikuwa ni siku ambayo nimefunga ili nije kuhubiri sasa. Mahubiri yalienda haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Kufungulia mifungo yoyote ina utaratibu wa kufungulia. Au fungulii anyhow. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utauma tumbo, utafikiri vile shetani amekupiga vita, kumbe sio shetani, umefungulia vibaya. Hebu sema Roho Mtakatifu nipe uwezo. Nipe nguvu. Nipe nguvu. Na mchana huu nataka tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe roho ya neema na kufunga juu yako. Simama mahali ulipo. Roho ya neema na kufunga juu yako. Nguvu ya maombi ndani yako. Nguvu ya kuomba ndani yako.